The Smile on SKG TV.
Nimekuja mahali hapa baada ya saluni kufikisha miaka 3. Leo tarehe 12 mwezi wa 4 inatimiza miaka 3 kufanya kazi kuhudumia jamii. Kwa hiyo nikaona kitu kinachopewa na jamii inabidi nikirudishe katika jamii. Nikaona sio vibaya kuja kushiriki na watoto wenye mahitaji maalum. Nimefurahi kufanya vitu kama hivi, nimefurahi kuwahudumia, nimefurahi kuwa na hawa watu. Pia napenda kushukuru kampani, hawa watu waliokuja kwenye kampani mahali hapa, wameshiriki, wamenisaidia, wamenipa vitu. Nashukuru sana, bila kumsahau mama yangu mzazi. Najua kwa maombi yake ndio maana nimeweza kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo ninafurahi, hajaishia kukaa nyumbani kuniombea tu, amekuja hapa kunisapoti. Napenda vijana wengine ambao wanajituma, wamejiajiri, wapende kuwahudumia watoto hawa. Kwa sababu kule baa tunaenda kuwapa wengine faida, lakini ukija hapa unahudumia. Wenyewe wanahitaji mwingi, wanatamani kushiriki na wengine, wanatamani michezo, wanatamani kuvaa, wanatamani kula vizuri. Kwa hiyo tofauti kupeleka baa, bora uje ule nao hawa.
Ninawashukuru sana kwa kuja kwa kutuletea zawadi, maana tunaona na sisi pia mnatujali. Tunawashukuru sana, lakini msichoke kuja, mje hata tu kutusalimia.
Kwanza ni washukuru sana uwepo wenu hapa. Kwa yale mliofikiria kuweza kuwezesha watoto wetu hawa yatawasaidia. Kwanza moja, mmetoa zawadi ya nguo ambazo baadhi yao hawana nguo. Kwa hata sisi namna tutakapowapa nguo hizi tutaangalia wale ambao wana mahitaji zaidi. Lakini mmetoa sabuni, mmetoa mchele, mmetoa vitu vingi, mafuta. Watoto wetu wamefaidika sana. Moja, tunasema Mungu awabariki na aendelee kuwapa maono kama hayo. Hata watu wengine ambao hawajafikiria hilo basi waendelee kufikiria hilo.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.